Sisi hatuhitaji kiti cha mtu. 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 Mimi nawaambia leo hii hapa Mombasa, mashamba yanachukuliwa kodi, na hiyo kodi haiendi kwa serikali kuu wala haiendi kwa serikali ya ugatuzi. Kodi hiyo inachukuliwa inapelekwa Yemen, Oman na Saudi Arabia, kwa sababu mashamba yetu yanamilikiwa na watu ambao sio sisi.
Kabisa kweli.
Na watu wameridhika. Na mpaka juzi nasikia gavana ameweka mikakati, anataka kulipa absentee landlords pesa kwa pamoja, alafu baadaye watu wa Mombasa wamlipe. Tunataka gavana atueleze ni nani alikwenda akampa ushauri huo wa kuwa alipe mtu ambaye akiitwa na serikali haonekani. Hatutakubali pesa zetu ziibiwe.
Toboa mama, toboa mama.
Sisi hatuwezi kuwa tulijikomboa kutoka kwenye minyororo ya utumwa kisha mtufanye maskwota. Baada ya miaka 99 mnataka kuchukua fedha tena muwalipe wale waliotunyanyasa. Governor Abdulswamad Shariff Nassir, that is a big no.
Yes. Ambiwa kabisa.
Hatuwezi kununua mashamba yetu kwa watu waliotunyanyasa, waliotupokonya. Na hii mimi nawaambia nimetangaza vita na sitarudi nyuma.
Usirudi, tuko nyuma yako. Sisi tuko nyuma yako.
Ati Shigoga na shamba Visangalaweni ndani ya Mtongwe ana hati miliki. Wewe ukichukua hiyo shamba ama ukipewa hiyo hati miliki, kulikuwa kwa ishi wanyama ama kulikuwa kwa ishi nini hapo?
Wako ishi watu.
Ha? Wewe Saif bin Saif ukipewa umiliki wa shamba la Mwembe Kuku na Bondeni, hapo kulikuwa kwa ishi watu ama kulikuwa kwa ishi wanyama?
Wako ishi watu.
Ha? Wale ambao wamenyakua mashamba ya Chaani na kwengine kule Junda, umechukua mashamba ya watu wa pwani. Kama mulikuwa mukila na viongozi ni wale wengine, sio Mama Haki. Mimi nina mengi ya kusema ambayo yananikwaza tu kama mtoto wa hapa Mombasa. Haya masuala yote yanayoendelea ya mvua nyingi ni kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi. Hakuna asiyejua kwamba ulimwengu sasa unabadilika. Mvua iliyokuwa inanyesha kwa wakati huu ilikuwa ni mvua ya kuwa tupande tuvune, lakini mkiangalia mashamba yote sasa hii hakuna mavuno tutakayopata. Majirani zetu ambao ni Tanzania na Zimbabwe ambao wamekuwa wakituletea chakula, wao pia wako na mafuriko. Hii ni kumaanisha ya kwamba kando na kuwa bidhaa zitakuwa ghali, kuna hatari ya kuwa hizi bidhaa pia kupatikana itakuwa shida.
Ni kweli.
Pesa ambazo gatuzi 47 za Kenya wamepata za mabadiliko tabia nchi, Mombasa imeshindwa kuchukua milioni 22, iko imekaa kule Nairobi kwa sababu County Assembly wamekataa kupitisha sheria ya usimamizi wa fedha ile na matumizi yake. Leo nawatuma kila mtu akiondoka hapa aende kwa MCA wake akamuulize ni kusoma hawakusoma ama shida nini? Mbona hii 22 million ya climate change Mombasa County hawajapokea? Na watuma tu mkawaulize.
Twawaona. Twawaona.
Na katika utafiti wangu nimeona mwenyekiti wa kamati hiyo ni Mama Lela. Sasa mimi nawatuma kwa Mama Lela mkamuulize kama mwenyekiti,
Mnafiki mkubwa yule.
mbona hatujapata milioni 22 ya mabadiliko tabia nchi?
Hawajasoma ndio sababu.
Lela alisoma wapi?
Mimi nakuja na sikuja na fitina, nimekuja kuwaomba muingie katika chama cha UDA tuweze kumpa nguvu rais wetu William Samoei Ruto, rais ambaye amekataa kupigiwa makofi, lakini ameweka ahadi ya kufanya maamuzi ambayo taifa yanastahiki kufanyiwa.
Na hakuna mtu anaenda kwake. Tushaingia.
Kwa hivyo mtu akikwambia William Samoei Ruto hayuko mashinani, mwambieni aliomba kura ya miaka 5 afanyie kazi wananchi wa Kenya.
Umenena.
Ikiwa watamregesha ni Wakati huo Mungu akipenda, na ikiwa hawatamregesha basi yeye amenituma niwaambie yuko sawa, na kile analostahili kulifanya kama rais atalifanya. Kwa hayo mengi ama machache, nimewaletea shilingi 30,000.
Wakidecide, unajua kuna the right na the wrong formula, si ndio? Eh? The wrong formula ndio nasikia mtu anachagua kwa sababu ya misingi ya kabila, anachagua kwa misingi hati ya chama, na anachagua kwa misingi hata amepewa pesa. Sisi tumtumie the right formula, si ndio? Tuangalie manifesto ya mama na track record. Amekuwa so clear kwamba sasa hakuna siasa, si ndio? Na anaweza kuja kaka ankuja mkutano mwingine, hata tumeongea mpaka tumechoka. So mimi nitakuja pia kwenu, na mimi sasa ndio nimepatiwa kama ile jukumu la kukumbushana na mama Monday, na mimi najua kwa nini amesema Monday, kwa sababu kuna mahali tutaenda na tutawaletea feedback yenu, na kupitia huyu jamaa wangu wa Chaani huyu, ushaona eh? Tuta communicate tu, sawa eh? Monday, sawa, tutapatiana feedback, sawa. So kwa hayo machache, asanteni sana.